Akatumia ile fursa, akaenda kama alivyo, alijitoa kama alivyo, akabeba, akagoma kabisa kuvaa yale mavazi na kubeba silaha za kijeshi. Akasema ninaenda kama nilivyo, nitachukua kombeo langu, nitachukua mawe yangu matano na nitaenda kumpiga na kumuua. Nani? Goliati. Aliondoka kama alivyo. Akasema mimi sitaki silaha nyingine, sitaki cha ziada, lakini naenda kupambana na Goliati kama nilivyo. Aliona hapa ndio mahali sahihi, mbele ya umati, mbele ya watu ambao wengi wanashuhudia kwamba hii vita lazima Israeli washindwe. Yeye akasema kwa jina la Mungu wa Israeli, leo hii Goliati utaanguka chini, na akamwangusha. Sasa kama alimwangusha kwa jinsi alivyokuwa, wewe ni nani usisimame na kile ulicho nacho kuangusha hali ngumu ulionayo kwenye maisha yako? Wewe ni nani usisimame kuangusha mazingira ambayo yanasababisha vijana washindwe kusonga mbele? Sema mimi nataka niwe chachu ya mabadiliko, na kila mmoja akiri kwamba Mungu kweli ninayemwamini ni Mungu wa kweli. Lazima tupate vijana jasiri ambao wanasema ninaenda, haijalishi kuna ugumu kiasi gani, kuna vizuizi kiasi gani, lakini mimi naenda kupambana na nitahakikisha ninashinda vita hii, maana sio mimi ninayepigana bali ni Mungu. Iwe ni kwenye biashara ulionayo, hata kama ni ndogo kiasi gani, sema naanza na hii, ninaenda mbele na hakikisha kwamba Mungu, kwa kuwa wewe ndiye uliyenituma, nitaenda nitashinda vita ya uchumi ambayo inalikabili taifa la Tanzania. Na kijana Mkristo hautakiwi kufanana na wengine. Hautakiwi kufanana na wengine. Uwe tofauti. Na ujikubali kwamba mimi ni wa tofauti. Mimi siwezi kufanana na yule ambaye anategemea nguvu zake kwa waganga. Siwezi kufanana na wanaotegemea nguvu za uchawi. Lazima mimi niwe tofauti na Mungu. Ili ujidhihirishe, ni lazima uonekane kwangu, usionekane kwa wengine. Onekana kwangu kwamba wewe ndio wa kubadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia niseme sasa, tuseme mambo ya kawaida. Ndugu zangu, fursa siku zote inaenda sambamba na kipaji au karama au uwezo au ujuzi ulionao. Fursa inaenda sambamba na hivyo. Kama Mungu amekupa kipaji, amekupa karama fulani, amekupa uwezo fulani, fursa yako itakuja kwenye mazingira yale yale ya ulicho nacho. Lakini pia ukitaka kuziona fursa, ni lazima uwe mtu wa kujifunza kutoka katika mazingira tofauti tofauti. Usiwe mtu wa kujifungia kwamba mimi nataka nizione fursa, nitakaa Bariadi miaka nenda miaka rudi, niko Bariadi, unategemea utaziona fursa. Huwezi jua Mungu amekuandalia fursa zako ziko wapi. Fursa yako iko wapi? Unatakiwa kuona wapi? Na wakati mwingine vijana, kwani wale waliooa na kuolewa wameoana mle mle? Wameoana hapa hapa Bariadi? Jamani, mbona hatujibu? Wameoana hapa hapa? Si wameoana kwingine pia? Wapo walioenda Mwanza, wapo walioenda Mbeya, wapo walioenda Dar es Salaam, wapo walioenda Arusha na maeneo mengine, si ndio? Kama walienda huko, hivi unadhani walikaa hapa wakaambiwa, wakaletewa moja kwa moja kwamba huyu hapa? Si walitembea eh? Ya, na wewe sio mtu wa kujifungia kama kijana. Usijifungie na maisha ya Bariadi. Kama ni mfanyakazi, jifunze pia na wengine wanafanya kazi kwa namna gani. Kama ni mfanya biashara, jifunze pia wengine wanafanya biashara kwa namna gani. Toka nje ya mji huu, nenda kakae hata mwezi mmoja. Ukijisikia njoo hata Arusha pale, mimi nitakwambia karibu, utakaa mwezi mmoja, chumba kipo, utalala. Jifunze watu pale wanafanya nini. Ukitaka kwenda, nenda Mbeya, nenda Dar es Salaam, nenda kafanya pale, utaona namna gani watu wanafanya. Kama ni mfugaji, nenda kajifunze kwa wafugaji. Kama ni mwanamuziki, basi jifunze, pata nafasi ya kujifunza pia kwa wengine wanachofanya. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tunaelewana? Wangapi tunaelewana? Wangapi tuko tayari kuchukua hatua? Tuko tayari kuchukua hatua, na ndicho Mungu anachokitaka. Unapopata nafasi ya kukumbushwa jambo, inawezekana ulikuwa unalifahamu. Unapokumbushwa, chukua hatua. Usijifungie, jifunze kwa wengine. Bwana asifiwe. Jambo jingine niseme, ni ngumu kuzifanyia kazi fursa pasipo kujitoa au kuwa tayari kupokea matokeo yoyote yanaweza kuja mbele zako. Ni ngumu kuzifanyia kazi fursa pasipo kujitoa, moyo wako wa kujitoa, Kwamba niko tayari kupokea matokeo yoyote yatakayokuja katika hili ninalolifanyia kazi. Wengi wameshindwa kuwa risk takers katika maisha yao. Wameshindwa, na wengine wameingia kwa woga hata kwenye mahusiano. Hata kwenye mahusiano. Kwa sababu gani? Hawataki kukubaliana kwamba kuna kuachwa. Si ndio eh? Hawataki kukubaliana kwamba kuna kukataliwa wakati mwingine. Naenda kumtongoza binti, najua kuna mawili, kuna ndio au hapana, si ndio eh? Binti umetageti kwa mtu mwingine ukakuta anakuja mwingine kabisa. Lazima ukubaliane na mazingira yale. Lakini pia ndio hapo tunapokuja, nadhani kuna somo ambalo mlitamani sana tulizungumze, lakini kiseme hiki, inawezekana wengine pia wameingia kwenye mahusiano wakadhani kwamba hapa sasa nimefika, wakashindwa kupokea matokeo magumu yaliyokuja baadaye. Hatujawa risk takers. Jitoe muhanga na usiogope kuingia kufanya jambo kwa sababu tu ya hasara ambayo inaweza ikatokea. Ingia kwa sababu Mungu anajua wapi anakupeleka. Kama ni biashara ingia, kama ni kufuga ingia, usifuatilie wale ambao wanasema wameshindwa, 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 na usiwasikilize. Lakini wewe ingia. Hata kwenye mahusiano usiangalie walioshindwa ambao wao wakikueleza habari zao ni kushindwa, kushindwa, kushindwa. Tupo tuliofanikiwa. Njoo jifunze kwetu. Bwana asifiwe. Yupo mchungaji Prosper pale ameshinda. Sema amen kwa nguvu. Sema amen kwa nguvu, umeshinda. Wapo. Nendeni mkajifunze. Mkajifunze. Ndoa changa changa kidogo mimi nimemzidi, lakini bado wapo. Mabinti mpo? Mabinti mpo? Wangapi wamekata tamaa? Waliokata tamaa. Ila wapo hata kama mjanyosha. Basi useme wote hamjakata tamaa, si ndio eh? Mko strong. Tunaendelea mbele, si ndio eh? Mwakani ndoa ya nani? Mikono miwili mchungaji. Mikono miwili imeshanyoshwa hapa, endelea kuipiga kwenye maombi, weka kwenye maombi. Hizi tunaenda kuzishangilia na mimi nialike. Bwana asifiwe. Ninyi wengine andaeni mataji na sare zile mje nazo hapa. Au sio eh? Ambao bado mpo kwanza. Lakini kwa nini usiwe wewe? Akina kaka, tujiamini. Si ndio eh? Maisha yanaendelea. Hata kama hasara zipo, lakini na faida huwa zipo. Kama kuna faida na hasara lazima iwepo. Lakini upande gani unaupa nguvu kwenye maisha yako? Ukitazama kuna mafanikio mbele, hakika mafanikio yatakujia kwa kasi, kwa jinsi unavyoamini ndani yako. Ukitazama kuna hasara mbele, ukitanguliza kila kitu unachokifanya ni hasara, hakika hautafanikiwa. Utaendelea kupata hasara hizo, zitakuja nyingi, faida utapata ndogo sana, lakini hautasogea mbele. Sasa vijana lazima kuzitazama na kuzielewa fursa tulizo nazo. Nitamani tufanye kitu kimoja kama mtaniruhusu kwa dakika chache. Oh, muda umeenda sana. Lakini kama si mtaniruhusu, mtanipa dakika kama 10. Mtanipa kama 10. Naomba tufanye kitu kimoja. Nataka tuwe wa kwanza kuona fursa na kuzitambua changamoto zinazotuzunguka katika maeneo tulio nayo. Tuanze hivi. Walimu. Walimu punga mikono. Walimu punga mikono. Sasa wewe mwalimu afu hujiamini jamani. Au ulilazimishwa kwa sababu ya mikopo eh? Mungu awabariki. Naomba walimu tukae sehemu moja. Kaeni sehemu moja. Zoezi la haraka tufanye sehemu moja. Tafuteni sehemu moja. Wafanyabiashara nyosha mkono namna hii. Kama ni mfanyabiashara nyosha mkono namna hii. Haijalishi mkubwa au mdogo. Unajua kuna mwingine anasema mimi mfanyabiashara mdogo mdogo. Na wewe ni mfanyabiashara vile vile, mfanyabiashara mkubwa na mdogo, nyosha mkono. Naomba mtafute mahali penu mkae. Chap chap. Twende wengine, mafundi. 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 Okay. Mafundi ujenzi. Wale wa kujenga. Hamna. Mafundi wa kushona. Nyi wafanya biashara mko wapi? Mmekaa wapi? Mmekaa hapo? Okay. Mafundi wa kushona. Mafundi wa kushona. Yuko mmoja. Naomba wakakae na wafanya biashara. Wengine ni nini fani zenu? Wauguzi. Kuna wauguzi hapa. Wauguzi yuko mmoja. Na madaktari. Na madaktari. Sasa wauguzi na madaktari kwa nini hamnyoshi mikono?
Wauguzi na madaktari mko wawili. Kaeni pamoja, tukaeni pamoja. Ninyi kwa sababu special yenu, kaeni pamoja. Na wengine wahasibu. Kuna wahasibu hapa? Wahasibu? Wahasibu kaeni pamoja, nendeni pale mkafuate, mtawanyikia upande ule kule. Haya, wahasibu wamekaa. Kuna wengine ambao sijataja, kundi ambao sijataja? Kuna wanasheria? Procurement hivi sinaendana na uhasibu hiyo. Sina mwingiliano kidogo eh? Basi naomba uchanganye na hilo kundi alafu tuwe pamoja ambao hawa hapa wahasibu. Haya, wanasheria eh? Wanasheria tuweke na wachungaji. Si ndio eh? Kwa sababu yes, mwanasheria haijalishi, lakini fani yako ni hiyo, si ndio eh? Kaa na wachungaji pale. Haya, wengine sijataja fani zenu. Afisa kilimo. Mheshimiwa, watu wa kilimo, kuna wengine huko? Aha. Popote. Ingia na afisa kilimo. Mkutane hapa basi. Baada ya hapo kule mfanya biashara. Asante. Katika makundi tulionayo. Kule ni wanamuziki. Wanamuziki, haleluya. Nikajua nitasikia mangenge ngenge mengi. Kumbe amen, na nyinyi mnajibu kwa mdomo. Ninyi mmepewa kuongea kwa hivyo, si ndio? Sawa. Kila mmoja kwenye kundi lao. Ninyi mpo pale kila watu. Naomba niwape kama dakika 5 au 10. Alafu mniambie kuna changamoto zipi na namna gani tunaweza tukazitatua katika eneo letu, hasa tukianza na kanisani kwetu na watu wanaozunguka kanisa. Imeisha hiyo. Changamoto zipi tunazokutana nazo, tulizoziona, ambazo tunaweza tukazibadilisha pia kwa fursa, na namna gani zitafanyika kwa fursa kwenye jamii zetu, kwenye jamii yetu, au mbinu gani zinaweza kusaidia katika kutatua hizo changamoto tunazokutana nazo kwenye mazingira yetu. Zungumzeni, tunaona kama sisi kama wafanyabiashara hapa kuna changamoto hii na hii, na sisi tunakuja na suluhisho hili.